Kwa hiyo hapa Mamelodi wanaonyesha ni somo la namna gani ambavyo timu inapopata nafasi karibu na lango wapinzani, basi wale wanaofanya majaribio ya kufunga wajue thamani ya mpira walionao. Kwa hiyo usipotee bure bure kuupiga tu, la hasha, wajitahidi kulenga lango, na ndicho alichokifanya hapa. Yanga na Simba si haba katika eneo hili, kwa sababu Yanga kupiga mashuti 35 waliolenga lango kati ya mashuti 77 sio tatizo sana, ni nzuri tu, wala sio mbaya kama ilivyo Simba pia. Sasa katika hili wanaolifanya Mamelodi ndilo ambalo mwalimu Miguel Gamondi anaifanya Yanga yake katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Mamelodi ile inayoshiriki Ligi Kuu ya Afrika Kusini kwenye PSL ya mwalimu Rulani Mokwena iliyojaa nyota wengi. Mamelodi ambayo imeonyesha hapo katika takwimu hizi kwamba iko makini kiasi gani katika kufanya majaribio ya kufunga kwa kupiga mashuti mengi yanayolenga lango kuliko mashuti yanayotoka nje. Basi hicho anachokifanya Mamelodi, hicho anachokifanya mwalimu Rulani Mokwena na timu yake ya Mamelodi katika PSL na michuano mbalimbali wanayoshiriki, ndivyo haswa anachokifanya mwalimu Miguel Gamondi na klabu yake ya Yanga katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Zipo baadhi ya mechi nitakupa kama mfano. Mechi kwa mfano waliocheza Yanga dhidi ya Singida Fountain Gate kule jijini Mwanza, naifanya kama mfano mojawapo. Kwenye uwanja wa CCM Kirumba, Singida waliambulia mabao 0, walifungwa mabao 3 na Yanga. Katika mechi hii mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, ilikuwa vipi? Singida katika mechi hii walipiga mashuti 9 walipiga. Lakini katika mashuti yao 9 yaliyolenga lango yalikuwa 3. Yanga walipiga mashuti 8. 8 manake idadi yake ni pungufu ya mashuti waliopiga Singida Fountain Gate. Lakini unajua ni nini? Katika mashuti 8 waliopiga Yanga, 5 yalilenga lango. Yaani mashuti waliofanya majaribio ya kulenga lango yalikuwa mengi kuliko yaliyotoka nje. Kimahesabu hapo utaona mashuti yaliyotoka nje yalikuwa mangapi? 8 toa 5. Ni mashuti 3. Huu ndio ufanisi ambao mwalimu Miguel Gamondi anaonekana anaujenga ndani ya Yanga yake pindi inaposhambulia. Matokeo yake ni nini? Ndipo akashinda kwa mabao 3-0. Lakini hiyo haitoshi. Ipo mechi nyingine alifanya kama hivi. Mechi dhidi ya Namungo aliyoshinda 3-1. Naikumbuka. Katika mechi hiyo Yanga ambayo ilishinda 3-1 dhidi ya Namungo, Namungo walikuwa bao 1, Yanga walifunga mabao 3. Katika mechi hii naangalia zaidi kile alichokifanya Yanga katika kufanya majaribio ya kufunga. Yanga walipiga mashuti 14 katika mechi hii. Katika mashuti 14 waliopiga, 8 yalilenga lango. Tazama, ni hesabu ya kutisha sana hii. Ndio, kwa maana kwamba mashuti yaliyotoka nje yalikuwa 6 off targets, lakini yaliyolenga lango ni mashuti 8. Matokeo yake Yanga ikapata ushindi huu wa mabao 3 dhidi ya bao 1 la Namungo. Hiyo haitoshi. Upo mfano mwingine tena. Mechi ya Yanga dhidi ya Polisi Tanzania katika kombe la shirikisho la benki ya CRDB. Yes, Polisi Tanzania dhidi ya Yanga. Katika mechi hii Yanga walishinda mabao 5-0 dhidi ya Polisi Tanzania. Katika mechi hii Yanga walipiga mashuti 14. Katika mashuti 14 waliopiga, 10 yalilenga lango, 10 yalilenga lango. Ni zaidi ya 50% kama ilivyoonekana katika mechi dhidi ya Namungo, kama ilivyoonekana katika mechi dhidi ya Singida Fountain Gate. Katika mechi hii Yanga walishinda hayo mabao 5 kwa sababu katika mashuti 10 waliolenga lango, nusu yake ambayo ni 50% ya mashuti yote yaliyolenga lango yalikuwa mabao. Hii ndiyo Yanga mwalimu Miguel Gamondi. Na hapa nimekupa baadhi ya dondoo, baadhi ya takwimu zinazohusiana na timu nzima katika kufanya majaribio ya kufunga. Lakini hata ukienda kwa mchezaji mmoja mmoja, nakumbushia Stephane Aziz Ki msimu uliopita ndani ya Yanga na ligi kuu yote Tanzania bara, yeye alikuwa ndo mchezaji namba 2 kwa kufanya majaribio mengi ya kufunga. Kwa lugha nyingine tunaweza kusema kana kwamba yeye akikaribia tu kwenye lango la upinzani, haangalii kuna mwenzake kakaa vizuri, kakaa anaweza akapasia kwa mwenzake, yeye anachofanya ni piga shuti kujaribu kufunga na guu lake lenye nguvu mno la kushoto. Basi alikuwa akitumia ipasavyo msimu uliopita Yanga chini ya mwalimu Nasreddine Nabi. Wajua ilikuwa vipi? Namba 1 alikuwa Fiston Kalala Mayele wa Yanga. Mayele katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliopita 2022-2023 alikuwa namba 1 ligi nzima kwa kufanya majaribio mengi ya kufunga dhidi ya wapinzani. Akicheza dakika 1942, Mayele alipiga mashuti 94. Mashuti 94. Halafu wajua ni nini? Alifunga mabao 17. Yaani mashuti 94 akafunga mabao 17. Unaweza ukaona mashuti 77 yalipotea tu. Ndio, Alikuwa mfungaji bora yeye na Saido Ntibazonkiza kwa kufunga mabao 17, lakini alifunga mabao 17 kwa kupoteza mashuti 77. Ingawa katika mashuti yao 77, 49 yalilenga lango. Si haba, si mbaya. Lakini namba 2 ndo nimtaja hapa sasa ili kulinganisha na anachokifanya sasa chini ya Gamondi. Stephane Aziz Ki chini ya mwalimu Nasreddine Nabi katika ligi kuu msimu uliopita, Ki alipiga mashuti 56 na kuwa namba 2 sio tu ndani ya Yanga, ligi nzima yeye ndo alikuwa mchezaji namba 2 kufanya majaribio mengi ya kufunga dhidi ya wapinzani. Katika mashuti yake 56 yaliyolenga lango yalikuwa mashuti 25, 25, halafu mabao alifunga 9. Hebu tazama. Mashuti 56 kufunga mabao 9, maana yake ni nini? Mashuti 47 yalikuwa hayakwenda wavuni na kutikisa wavu kwa sababu yaliyolenga lango yalikuwa 25. Maana yake mashuti 31 ya Stephane Aziz Ki yaliishia kwenda nje. Ndio amefunga ndio, lakini ametumia nguvu nyingi, amepoteza mipira mingi ya timu yake ya Yanga katika kufunga mabao 9. Walau unaona kwa mfano kulinganisha na Saido Ntibazonkiza katika aliyekuwa top scorer sawa na Mayele, Ntibazonkiza alifunga mabao 17, lakini akichanganya mashuti aliyopiga akiwa Geita Gold, alafu changanya na mashuti aliyopiga akiwa na Simba aliyojiunga katika mzunguko wa pili wa ligi kuu, Saido Ntibazonkiza alipiga mashuti 54. Kati ya hayo 32 alilenga lango. Huu ndio ufanisi unaotakiwa. Ni zaidi ya 50% ya mashuti aliyopiga Saido Ntibazonkiza yalilenga lango kwa wapinzani. Kwa hiyo utaona kufunga kwake mabao 17, yeye alikuwa more effective. Alikuwa na ufanisi zaidi kulinganisha na Mayele katika kupiga mashuti. Hapa ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, nielewe, nazungumzia mashuti na ubora wake kwenda kuwadhuru wapinzani. Sizungumzii sifa nyingine, maana kwenye sifa nyingine Mayele was superb. Yes, dribbling, piga chenga, huko kote huko excellent Mayele. Lakini kwenye mashuti kulikuwa na shida. Nilimtaja Aziz Ki, nina maana yangu kwa sababu hivi sasa Aziz Ki huyu huyu ambaye msimu uliopita alipiga mashuti 56 ili kufunga mabao 9. Hivi sasa kabla ya mechi dhidi ya Singida Fountain Gate ambayo Aziz Ki alifunga bao safi sana. Mimi si hesabu ile, na hesabu mechi kabla ya mechi ile dhidi ya Singida Fountain Gate ambayo Aziz Ki alikuwa na mabao 13 kabla hajaongeza ile bao lingine la 14. Akiwa amefunga mabao 13 wakati Yanga ikiwa imecheza mechi 20, Aziz Ki alikuwa amepiga mashuti 44. Na katika mashuti 44 aliyopiga, mashuti 26 yamelenga lango. Utaona hapo ni zaidi ya 50%, kwa sababu ingekuwa 50% katika mashuti 44 tulitarajia yawe mashuti 22, lakini yeye mashuti 26 aliyopiga yamelenga lango ambayo ni zaidi ya 50%. Hiyo haitoshi. Stephane Aziz Ki akawa kabla ya mechi dhidi ya Singida Fountain Gate katika mashuti hayo 26 amefunga mabao 13 ambayo ni takriban 50% ya mashuti yote aliyopiga kulenga lango. Lakini kama hiyo haitoshi, akawa ametoa pass saidizi za mabao, tunasema assist. Ametoa assist 7, ndio akichangia mabao 20 ya Yanga wakati ikiwa na mabao 49 kabla ya mechi dhidi ya Singida Fountain Gate. Hata baada ya kucheza dhidi ya Singida Fountain Gate, Aziz Ki akafunga bao lingine na sasa na mabao 14 kati ya mabao 52 ambayo Yanga ameshafunga, kwa sababu katika mechi dhidi ya Singida Fountain Gate Yanga ilishinda 3-0. Ni kwa nini? Ni kwa sababu maelekezo ya Mwalimu Miguel Gamondi na benchi lake la ufundi, msisitizo, mashuti hayapigwi tu mradi kupigwa. Lazima mpigaji ahakikishe kadri anavyoweza asilimia kubwa ya mashuti yake yawe yanalenga lango, na vinginevyo akijiona kana kwamba hana uhakika sana kulenga lango, basi ni vyema atoe pasi kwa wenzake. Matokeo yake ndio maana unaona Stephane Aziz Ki mabao anafunga mengi, lakini ana assist za kutosha. Ikumbuke msimu uliopita wakati akifunga mabao 9 na kutoa na assist alizitoa zilikuwa 3, yani mabao 9 assist 3, akachangia mabao 12 kwa msimu mzima wa ligi. Mechi 30 yeye alicheza mechi 24, alicheza dakika 1381. Lakini leo hii Stephane Aziz Ki mpaka sasa ligi ikiwa Yanga amecheza mechi 21 na yeye zote amecheza mechi 21 of course, lakini mabao aliyochangia kwa Yanga tayari ameshavuka mabao aliyochangia kwa msimu mzima uliopita 2022-23 akiwa chini ya mwalimu Nasreddine Nabi. Kwa sababu gani? Utaona baada ya mechi na Singida Fountain Gate mabao yake sasa yako 14, ongeza na assist 7 Yani pasi saidizi za mabao, utakuta amechangia mabao 21 kati ya mabao 52 waliofunga Yanga. Msimu uliopita alichangia mabao 9 jumlisha assist 3, mabao 12. Leo hii tayari ameshachangia mabao 21 na mechi 9 bado hazijachezwa za Yanga. Wote huu ni mfano wa namna gani ambavyo mwalimu Miguel Gamondi na benchi lake la ufundi wanajaribu kuwabadilisha wachezaji wao, wanajaribu kuwafanya wawe level zile zile za kina Mamelodi na timu nyingine kubwa kubwa, kwamba wanapokaribia lango la wapinzani basi mashuti yao yawe ya kuhakikisha kwamba wanaongeza shooting accuracy, walenge lango, sio kujipigia tu, kwa sababu ukijipigia wakati mwingine unaweza ukajikuta ni kana kwamba unaikaba timu yako. Nitakupa mfano mwingine. Kuna mchezaji anaitwa Mudathir Yahya Abbas, nambari 27 mgongoni, kiungo ambaye Yanga katika mfumo wa moja golikipa, 4 walinzi wanne, viungo wawili wa ukabaji, viungo watatu ushambuliaji na mshambuliaji kinara. Yeye ni katika wale viungo wawili pale katikati wa ukabaji akiwa na Khalid Aucho Doctor. Yeye Mudathir Yahya Abbas akipata nafasi ya kuadvance zaidi, kusogea mbele katika baadhi ya nyakati, kwa sababu huku kwenye ulinzi Khalid Aucho Doctor huwa anashirikiana na walinzi wakati wa Yanga kuhakikisha wanakuwa salama muda wote. Wanaposhambulia, Mudathir Yahya Abbas huhama na kwenda katika nafasi ya winga wa kulia ama kuingia ndani na kuwa sehemu ya wale tunaita supportive strikers, washambuliaji wasaidizi nyuma ya mshambuliaji kinara. Mudathir Yahya Abbas ingawa yeye ni kiungo, lakini ndani ya Yanga mpaka sasa amepiga mashuti 15. Katika mashuti 15 aliyopiga Mudathir Yahya Abbas kabla ya mechi dhidi ya Singida Fountain Gate, mashuti yake 10 yalilenga lango. Hebu fikiria, 10 yamelenga lango. Na katika 10 kati ya 15 yaliyolenga lango amefunga mabao 8 kabla ya mechi dhidi ya Singida Fountain Gate, na kumfanya Mudathir Yahya Abbas mpaka sasa katika ligi kuu ya Tanzania bara kabla ya mechi dhidi ya Singida Fountain Gate, yeye ndio namba 1 katika kitu tunaita conversion rate, kubadilisha nafasi kuwa mabao, kwa sababu mashuti 15 kufunga mabao 8, maana yake uwezo wake wa kubadilisha nafasi kuwa mabao ni takriban asilimia 53 kwa wastani, kwa sababu unachukua tu hiyo 8 chini weka 15 ambayo ni mashuti yote aliyopiga, zidisha kwa 100 utapata hiyo asilimia 53 ninayosema, na kumfanya yeye ndio hatari zaidi wa kubadilisha nafasi kuwa mabao. Nimetaja hao kama mfano tu. Sasa huyu ni mwalimu Miguel Gamondi anaibadilisha Yanga katika characters, katika tabia ya namna gani ya kutumia mipira pindi wanapokuwa karibu na lango la wapinzani. Na usishangae, ndio maana Yanga msimu uliopita wote mechi 30 dakika 2700 walifunga mabao 61 wakiwa mabingwa of course, lakini msimu huu mpaka sasa Yanga wamecheza mechi 21. Lakini katika mechi hizo 21 tayari Yanga washafunga mabao 52. Tazama, maana yake wamebakiza mabao 9 tu kufikia idadi ya mabao waliofunga katika msimu mzima wote uliopita, na sasa wana mechi 9 mkononi. Upo uwezekano mkubwa wakaipiku idadi hii ya mabao 61 ambayo kwa Yanga kwa hivi karibuni hii ni miongoni mwa rekodi katika upachikaji mabao kwa msimu. Wote ni ushahidi mwingine kwamba wachezaji wa Yanga wanajitahidi kadri wawezavyo, wanapopiga mashuti basi zaidi ya asilimia 50 au walau kufikia asilimia 50 ya lenge lango, na sio kupiga tu mradi kupiga halafu yapotee. Hiyo ni silaha kubwa sana kwa mwalimu Miguel Gamondi na Yanga yake. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.